Za mama, sijui mtoto wa Mama Shifuna, sijui aje, mimi sizitaki kabisa.
Kwa nini? Unajua mama nilishampea deposit ya milioni 13.
Wewe mimi sitaki kujua, but mimi Mama Shifuna namuogopa sana. Ushaipatana tu na yeye wewe?
Namjua, hakuna kitu naweza nieleza yake. Waogopa binadamu mwenzako.
Ushaipatana na yeye?
Ni mbonge namjua.
Wewe ni kama hujui. Unamuonanga tu kwa simu, but ukipatana tu na yeye hivi unamuogopa juu anatoshana hivi.
Hey.
Sasa wewe kama wewe anaweza kuwekelea hapa akubebe hapa. Unapata tu anatembea na wewe hapa hivyo.
Usinione mimi mnyonge.
Vile nitafanya ili mpatane.
Kwa sababu nishamtumia deposit, hiyo ni pesa yangu. Tulikuwa na deal ya 27 million. Mimi kama Halima nikamtumia nusu, nikampea 13 million. Karibu nusu. Nikabaki na pesa yake kidogo, hiyo ingine. Nikamwambia nikishapata huyo Eric, nitamtumia hizo pesa zingine.
Ya basi.
Sina muda mrefu huku, niko na takriban wiki moja. Nafaa hiyo wiki nilikuwa nimemalizana na hizi shughuli zote, nimepata hizo containers zangu, nimepata mtoto wa bosi, nimepata huyo Eric.
Hello, Halima, nini umenikalisha hapo hivyo? Maanisha kupinia location, si uharakisha haki. Niko na haraka. 2 minutes. Sawa, harakisha basi. Unatembea polepole aje na vile umenikalisha hapa. Hata nikaanza kupiga mapicha nijikumbushenge hii siku yenye mzuri sana.
Ah, pole pole dadangu, habari yako? Unaendelea aje?
Naendelea poa.
Ah, nimefika huku kwenu, nimeona ni kuzuri.
Huku kuna kuanga kuzuri. Si unaona tuko na mahindi, tuko na nini, tunapandanga kila kitu huku. Ukitaka tundoma, tutaenda nazo.
Nimependa hii nchi yenyu basi.
Ni mzuri sana.
Alafu nikikuja huku, maanake nilifika jana, niliona, nikitembea tu hivi nimeona huku kuna watoto wengi sana.
Aya, watoto ni wengi.
Ha, ningekuwa huku biashara ningepiga kweli kweli.
Usijali. But sasa watoto ni wengi lakini ni ngumu sana kuwapata.
Ah,
Hata ukiwaona wakitembea huku, wewe si kazi rahisi.
aje sasa?
Hata kujaza ile lori yako. Wewe nilijaribu sana.
Hey, jamani.
Zile container zako mbili. Nilijaribu.
Lakini mzigo yangu bado iko.
Ai, mzigo yako iko.
Umeijaza.
Niko na like container mbili hivi, 200.
Kwa hivyo watoto kama 200 hivi.
Watoto kama 200.
Na mbona umekawia kunitumia jamani?
Ai, nilikuwa nikutumie but kuna delay iliendelea.
Gani hiyo?
Sasa nilikuwa nataka like niwajaze kabisa, si unaelewa? Ndo wakuje.
Mwenyewe Karo, ni kama unanipima akili ama sijui shida yako ni gani. Nakupigia simu hunishikii simu zangu. Nikikwambia ni video call hutaki ni video call. Unaniambia uko na shughuli, oh, sijui wafanya nini, wafanya lile lingine. Zamani watu wangu kule wanateseka wanangoja.
Hapana, tulia, nitakutengenezea kazi. Kazi itakuja mzuri sana na kazi itakuwa safi, hata utaipenda.
Miezi 3 jamani, imeisha.
Gojea, Halima, gojea. Cool down, nitakutengenezea kazi.
Nisubiri nini? Nimesubiri ya kutosha.
Sasa hata wewe gojea kwanza, hata ulikosea sana hata wewe. Ulikuja lakini haukuniambia kama unakuja. So unaona kama ungetulia kwanza, unipigie simu uniambie ama unitumie tu text ningeona. Uniambie nakuja, Karo, nakuja. So nitengenezeshe mali yangu, nitakuja nikichukua. Sasa wewe haukuongea, haukufanya nini? Sasa unaona sasa hata sikujua kama unakuja.
Sababu ya mimi mwenyewe kujileta. Karo, miezi 3 nimekupigia simu hushiki. Nikikwambia niku video call hutaki. Nimekupigia simu mara nyingi sana. Angalia dada, mara nyingi sana.
Nimekuwa busy bado nikikufanyia kazi. Si unafaa tu nielewe hata.
Na ule mtoto wa dada
Unadhani hiyo kazi ni rahisi?
si ngumu sana, lakini tuliagree ufanye kazi. Ukipewa kazi unafaa ufanye kazi, na tukaagree. Karo, ukaniambia nikikupea hiyo muda ya miezi 3 utakuwa umenijazia container zangu na umenitumia kule Dubai.
Nilikuwa nimebakisha tu kukutumia. Unaelewa? So kazi si unaona nimefanya fanya, sijakaa sana.
Miezi 3.
Hiyo kazi si rahisi sana.
Alafu ule mtoto wa bosi
Huyo ni mimi niko na yeye.
tulikuwa tumesema pia yeye namtaka. Miaka umekaa na yeye for long.
Stori zake zinaenda tu pole pole. Unajua bado hatupelekani vizuri sana na dada yangu. Hata ni mimi niko na huyo mtoto. So nikitaka kumsafirisha, nitamleta tu.
Oh, unanipima akili kwa sababu nimeona umekuwa ukifanya kazi yako, yangu uitilii maanani. Mimi mwenyewe mimi nakulipa, utilii kazi yangu maanani, usiheshimu pesa zangu.
Halima, tulia, tulia tu. Nakwambia sasa mzigo ikitaka kukuja nitakuletea yote hadi huyo mtoto. Gojea kwanza kiasi, niko na deal niko nayo. So we gojea tu, gojea tu. Nimalizane na story ingine niko nayo.
Nimesubiri sana, nimesubiri sana.
Nitakuletea mzigo yote.
Ukakaa na mtoto wa bosi miaka 10, mzigo miezi 3.
Hiyo si mingi, but si utakuja, haijakuwa mingi Halima, tulia tu.
Miezi 3. Hiyo ni muhula mzima jamani.
Sasa tutaifanya aje?
Pesa yangu, kazi yangu ufanyi.
Tutajua vile tutafanya hiyo mzigo lazima ikufikia. Hii wiki nipatie tu hii wiki moja.
Hapana.
Nitakutumanishia mzigo. Hata usijisumbue sana, utaenda na mzigo. Mimi ndo nitakutumanishia tu mimi mwenyewe.
Lakini unajua inafaa kukuwa ishafika kule. Watu wangu hawana kazi ya kufanya saa hii. Ikabidi mimi mwenyewe nachukua muda wangu, pesa zangu, nalipa ndege inanileta.
Lakini sasa unaona hata ni wewe umekosea Halima sana. Juu sasa mimi sikukuambia ukuje ama hukuniambia unafaa ukuje. So ungenipigia tu simu na maybe leo ama jana ukikuja ningejua vile ningefanya, at least uende na mzigo. So unaona hukuniambia.
Simu gani? Simu gani na zenyewe ushiki?
Ungenitumia tu hata message basi ningeona. Juu hata nilikuwa busy, unaona nilitulia kwanza kiasi nikueleze.
Kama simu ushiki, message ndo utaona.
Nilikuwa busy, unaona hata jana nilikuwa huko kutengenezea mzigo. So that's why nikakwambia hata container mbili zimejaa. So si unafaa uone hata wewe hapo kuna kazi nimefanya. Uache kukasirika hata
Hakuna, hakuna, huwezi, wewe ni binadamu, huwezi shindwa, huwezi kosa kukasirika kwa sababu umetumia hela, umetumia muda wako. Karo, nimekupea muda wa kutosha. Mtoto wa bosi miaka 10. Kwa hivyo umekuwa ukishughulika na mambo zako na dadako, mi kazi yangu itilii maanani, huitaki.
unajua unafanya zote mbili. Unafaa unielewe pia wewe sasa Halima.
Kuelewa nayo ni ngumu. Hiyo muda ni mrefu sana.
Wewe nitajua tu vile nitafanya. Hii wiki haiishi kama sijakuletea hiyo mzigo. Tulia tu. Hii wiki haiishi kama sijakuletea hiyo mzigo.
Kucheza na pesa yangu wewe msichana.
Hapana. Juu ushanipea pesa, hiyo mzigo nita make sure lazima imekuja. Na hitakaa sana.
Lakini ilishakaa, unasikia kule hivyo Dubai, watu wangu hawana kazi ya kufanya. Wameduaa tu hivi.
Sasa unataka tufanye juu ushakuja sasa unataka tufanye aje?
Kazi yao ni kuzurura tu. Mimi nataka kabla niende nikuwe nishapata hizo container zangu, mtoto wa bosi niko naye naenda naye. Alafu kuna ule mtoto wa mama Sifuna. We, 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 we.
Mimi stori za Mama Shifuna mimi sitaki kabisa. Stori zake mimi sizitaki. Tafadhali tu wacha tu tufanye biashara yenye tulikuwa tumeplan na wewe, but hiyo stori za mama, sijui mtoto wa Mama Shifuna Sijui aje, mimi sizitaki kabisa.
Kwa nini? Unajua mama nilishampea deposit ya milioni 13.
Wewe mimi sitaki kujua, but mimi Mama Shifuna namuogopa sana. Ushaipatana tu na yeye wewe?
Namjua, hakuna kitu naweza nieleza yake. Waogopa binadamu mwenzako.
Ushaipatana na yeye?
Ni mbonge namjua.
Wewe ni kama hujui. Unamuonanga tu kwa simu, but ukipatana tu na yeye hivi unamuogopa juu anatoshana hivi.
Hey.
Sasa wewe kama wewe anaweza kuwekelea hapa akubebe hapa. Unapata tu anatembea na wewe hapa hivyo.
Usinione mimi mnyonge. Usinione mimi mnyonge. Kule kwetu Dubai, mimi ni bosi, mimi ni hatari.
Sawa, nitakuconnect tu na yeye, but bora tu siseme mimi. Nitakuconnect tu na yeye, muonge na yeye. Nitajua tu vile nitafanya ili mpatane.
Kwa sababu nishamtumia deposit, hiyo ni pesa yangu. Tulikuwa na deal ya 27 million. Mimi kama Halima nikamtumia nusu, nikampea 13 million. Karibu nusu. Nikabaki na pesa yake kidogo, hiyo ingine. Nikamwambia nikishapata huyo Eric, nitamtumia hizo pesa zingine. Lakini mwenyewe sijapata Eric.
Wewe mimi stori zake sasa sizijui.
Kuna
Juu mimi namuogopa sana by the way.
Ai jamani, wamuogopa kwa nini?
Tunajuana na yeye like sasa stori zake mimi sizitaki kabisa. So biashara yake na yako mimi sitaki tu kusikia. Bora tu biashara yangu ikuwe ni mimi na wewe. Hizo zingine utajua tu vile but nitakuconnect tu na yeye, muendeleshe tu biashara zenu juu ushakuja basi.
Sina muda mrefu huku, niko na takriban wiki moja. Nafaa hiyo wiki nilikuwa nimemalizana na hizi shughuli zote, nimepata hizo containers zangu, nimepata mtoto wa bosi, nimepata huyo Eric. Nafaa niende na yeye huko.
Ni sawa, nitakuconnect tu na yeye. Hata kama ni kesho, nikuconnect tu kwake, uende, mtajua tu vile mtapangana. Bora tu mimi siko. Si mimi niko na kazi yangu na uko na kazi yako na Mama Shifuna.
Hata kama unafaa unisaidie wewe, mimi nimekuajiri, mimi ndo nimekuajiri. Mimi
Umeniajiri sikatai, but sasa hapo kwa Mama Shifuna mimi sitakupromise ati nitakusaidia kwa hiyo ni mtoto wake Eric.
bosi yako huwezi msaidia mkubwa wako?
Mimi sitaweza. Mimi naogopa.
Natumia pesa yangu Karo. Oh, wamuogopa Mama Shifuna?
Mimi namuogopa, lakini nitajua tu vile nitafanya. Nitajua tu vile nitafanya.
Wewe sikuamini.
Hapana. Si bora tu umeniaminia tu ile kazi nyingine. Niamini tu pia kwa hiyo nitakuconnect.
Lakini kulingana na vile unafanya kazi naona ni kama umeshindwa. Huku niko na agents wengi sana.
Sijashindwa na kazi. Nimekwambia already niko na hizo container mbili. Na niko na tu ule wa dada yangu mtoto. So nitajua tu vile nitafanya.
Kazi Karo ni kama umeishindwa, imekulemea. Huku usidhani, usione nimenyamaza hivi ukaniona nachana hivi ukadhani sina connection. Huku niko na agents wengi sana. Kwa hivyo kama wewe umeshindwa na kazi na si the moment umeanza kazi yangu hakuna kuacha. Ni either uendelee tumalizane ama mwenyewe nikumalize.
Hai, hebu nitajua vile nitafanya, but usinimalize tu tafadhali. Halima tu nakuomba, kazi nitakufanyia. Unataka nikupeleke kwa Mama Shifuna lini?
Mama Shifuna, tunaweza enda. Kwenda kwake si issue, tunaweza enda.
Ni sawa, nitaenda nitakuonyesha tu kwake uingie. After umemalizana na yeye ukuje sasa niende nikupeleke kwa ile kazi nyingine bado.
Kwa hivyo tutaenda kitu saa ngapi hivi?
Kuna kitu yoyote yenye unafanya?
Sidhani,
Mi lazima nirudi nyumbani, nipikie huyo mtoto wa sistangu juu ni mimi niko na yeye, nimake sure ako tu sawa, nimpikie, nimfanyie, nimfulie mavazi, then nitakupigia simu mimi mwenyewe. Ukuja nikupeleke, but sitaingia. So nitakuonyesha tu kwake, uende muonge na yeye after na unipigie simu after mmemalizana. Uniambie mmepangana aje na yeye. But usimwambie ni mimi nimekuconnect kwake.
lakini unaweza kuwa ukijua mahali Eric ako.
Hey, Mama Shifuna, kuna vile namfichanga, so anafuatana fuatana tu na yeye.
Kwa hivyo anamficha na nishampea deposit.
Kuna vile namficha ficha, so utaenda tu uongee na yeye juu na wanaanga tu akifuatana tu na yeye. Nikiona Mama Shifuna kama pale Eric ako nyuma yake, ama hata akimtuma kwa duka bado wanafuatana, unaona?
Kwa hivyo amekuwa akicheza na akili zangu.
Sasa hapo sijui. Juu sasa ushampea pesa, maybe sasa hataki kukupea mtoto. Sasa mimi sijui, utaenda tu akueleze vile iko. But huyo mtoto wake anamfuata fuata sana. Sidhani kama atamwachilia. But
Sawa basi, wewe nenda ukampikie mtoto, alafu tutaongea baadaye, utanipeleka.
nitakupeleka kwake. Na before uende, kuna kitu nimekumbuka.
Gani hiyo?
Eric ni kama ashakuwa wazimu ama ni aje? Ni kama ashachizi by the way.
Wamuongelea Eric mgani huyo?
Kwa Mama Shifuna, Kuna siku nishaipatana na yeye akanitoa mbio sana.
Hey, jamani. Akafanyaje?
Akanitoa mbio ni kama amechizi.
Eric mwenye nilikuwa namjua mtu mzuri hivi majuzi, amechizi lini na nini ilifanyika?
Sijui ni nini walifanyana na mamake. Sijui ni nini iliendelea.
Jamani, pesa yangu inakaa wewe na huyo mama Sifuna, jamani, mnajuana, mnazikula pesa zangu.
Ah, ah, sio mimi, sio mimi. Hapana, hatujuani na yeye. Mi nilipatana tu na Eric kwa barabara, akanitoa mbio, but sikujua kama ni yeye. Nimekumbuka niliona picha yake ni yeye. Nishakuwa chizi.
Ha, mamilioni zangu 13 million. Wewe Karo, pia wewe sikuamini tena. Mimi sijakuamini. My trust for you imeenda. Kwa hata sioni kama wale watoto unaniambia uko na wao containers mbili hawako.
Hao niko nao.
Hawayuko, najua hawako, hawayuko.
Halima niamini, au niko nao, au ni mimi na wewe.
Aje sasa?
Au niko nao. Si nitakupeleka tu uone after umeenda kwa Mama Shifuna mkiongea.
Aje? Mimi naona mambo zenyu zote ni za uongo, ndio maana hadi mimi mwenyewe nikaona nizilete huku. Pesa zangu mmezitumia vibaya jamani, venye kupata pesa siku hizi ni vingumu.
Wewe usijali, mambo itakuwa tu sawa.
Nisijali nini pesa zangu?
Kwa hiyo wiki moja utaona tu mabadiliko. Mambo itakuwa tu sawa. Halima, tulia, tulia.
Mambo gani haya? Umeniambia Eric amekuwa wazimu. Nilikuwa nishapea mamake deposit 13 good million, my own money. Hey, jamani, nitulie nini pesa zangu?
Tulia, tulia Halima, mambo itakuwa tu sawa.
All that money, 13 million. Unataka kuniambia we mwenyewe uyuko kwa hiyo group?
Hapana, hapana Halima, si unajua tu kazi yako na kufanyianga vizuri. So usiniweke kwa hiyo deal ya Mama Shifuna.
Mmepanga naye mnimalize kipesa.
Hapana, tutapangana na yeye.
Mnataka nifirisike kabisa?
Hapana. Tulia, tulia, kazi itakuwa poa. Si ushakuja huku, utarudi na mzigo Halima, tulia.
No way. Mzigo gani kama huyo ashachizi? Na sioni kama hizo container ziko, mi sioni.
Hizo utarudi nazo, hizo nitakupeleka hadi mahali kwenye ziko na utaziona.
Mimi sikuamini tena, sikuamini na sijui unifanyie nini ndio nikuamini.
Hapana,
Wewe na mama Sifuna wewe.
usikose kuniamini. Usikose kuniamini.
Mi naweza wamaliza mimi.
Hapana, usitumalize kwangu, usinimalize juu mimi kazi yako nimefanya.
Kazi sikatai umeifanya, lakini umeniambia Eric ashachizi.
Eh, huyu ashachizi already.
Pesa yangu. Huu unajua hiyo ni kucheza na pesa. Unadhani milioni 13 ni pesa kidogo?
Si kidogo, lakini unafaa tu tulie, nikuelezee tu polepole. Yenye yangu nitakufanyia sasa, yenye utaenda nayo na uende na mtoto mwenye nilikuwa nimekuambilia wa sister yangu.
We, siamini hayo. Nimeharibu pesa zangu, nimeutupa muda wangu, nimepoteza imani kwenyu.
Wewe tulia tu, hiyo mambo lazima tutaangalia before urudi, nitakuwa nimekutengenezea mambo yote.
Sitakuamini.
But unafaa ufike kwa Mama Shifuna uangalie kama hizo story.
Na mbona mama Sifuna aniambie hizi maneno? Pesa anazitaka na aniambii.
Utafanya hivi, umpigie simu. Asiposhika nitakupeleka hadi kwake uende uconfirm kama ni Eric niliona ama mimi sikuona vizuri, but niliona vizuri huo ni Eric. Ni kama amechizi.
Mwenyewe ushaniambia Eric amechizi. My own money, pesa zangu.
Wewe utaenda tu uangalie. Sasa ukiona mambo haiendi vizuri, utanipigia tu simu nikupeleke kwa ile kazi yangu uone vile iko na utaipenda. Mimi si kama Mama Shifuna.
Nimekuwa natoa pesa mwenyewe.
Na mbona ulimpea deposit na mimi haukunipea?
Wewe tulikuwa tumeagree. Yeye alikuwa ananipe, kumbuka huyu ni mtoto wake. Ananipatia mtoto wake. Nikamwambia, akaniambia for 27 million. Mimi Halima nikamtumia milioni 13.
Hiyo inaeleweka, lakini
Hizo zingine nitamalizia nikikujia Eric. Jamani, hata huyo Eric ashachizi.
usijali.
Napeleka mwenda wazimu wapi?
Sasa hapo story sasa ndo iko, lakini we mpigie tu simu kwanza uconfirm, ama uende tu kwake.
Mwenda wazimu nampeleka wapi?
Nitakupeleka kwake nikae hapo nje uingie, after that utajua utafanya aje.
13 million. 13 good million.
Tulia Halima, tulia.
Hiyo si pesa kidogo. Nyinyi mmekuwa mkicheza na akili zangu. Hamziheshimu pesa zangu hata kidogo. You don't respect my money.
But si kazi yangu mi nafanya vizuri.
Hata sijaona hujafanya vizuri manake hujanitumia.
Si nitakuonyesha, nakwambia hivyo juu nitakuonyesha. Si mimi mwenyewe ndo nakupeleka.
Sina uhakika kwa sababu hata yenyewe sijaona.
Mimi nitakupeleka.
Mkafanya nijilete, lakini ni vizuri nilijileta nikajua nishaekewa mwenda wazimu na nikamlipia milioni 13. Mamake ametulia kidogo hivi, amengojea zingine 14 kutoka kwangu Halima.
Sasa tutafanyaje? Juu sasa hiyo story ya Eric unafaa tu umalize ama ujifikishe tu huko kwake wewe mwenyewe uone tu vile kutaenda.
Roho yangu ina uchungu, nina uchungu mwingi sana Karo. Pesa zangu, muda wangu, all that money.
Tulia, tulia.
Pia wewe ungeniambia, mbona hukuniambia?
Nilikuwa nikwambie after nimemaliza kazi, unaelewa? So mimi nilikuwa nataka nimalize kazi kwanza, ndo nikuelezee vile iko, ndo nikutumanishie mzigo hadi ifike. Sasa wewe ukakuja hata huwezi niambia. Ukakuja tu jana hata huwezi niambia. By the way ulilala wapi hata hukuniambia kwenye ulilala jana.
Nilila tu huko mtaani, nilila huko mtaani.
Ungekuja kulala kwangu juu umenipea kazi.
Mimi, bosi wako. Hey, jamani, huna heshima kwa bosi wako wewe, huna heshima nayo huna.
Ringa kabisa, hizi ni vitu za dunia na pesa huisha. Usiniangalie hivyo na usinichape. Tulia, tulia, nilikuwa naongea tu.
Nina uchungu kwa sababu ya pesa zangu, manake mmeniharibia pesa, nimetumia pesa mingi sana na nyinyi.
Pole sana.
Ningejileta mimi mwenyewe nikuje nifanye kazi huku. Nimeona huko watoto ni wengi. Ningerudi Dubai kama niko na pesa, niko na mzigo huko, ningeunda pesa kama kitu ingine.
Hebu nitakutengenezeshea kazi. Utaona tu vile itakusuka huko kwa muda wa wiki moja.
Takriban wiki moja. Na wewe ukijua umeshindwa na kazi,
Mi sijashindwa kwangu, sijashindwa juu hata nishatengeneza kazi.
kazi yangu nayo kutoka ni ngumu unless I finish you. Nikumalize kabisa.
Usinimalize, usianze kuongea hivyo kama ni chuki. Hapana. Unafaa unielewe juu sasa hata hujaona kazi vile iko. Unafaa useme hivyo after nimekuonyesha kazi yangu vile iko.
Hey, nimeumizwa na pesa zangu, roho yangu inahuzunika, muda wangu.
Usijali, wewe tulia, kazi tutaitengeneza vizuri.
Huyo Eric, sana sana huyo Eric. Kuwasikia nilikuwa nishampeania milioni 13. Ashakuwa mwenda wazimu. Mi nafuatana aje na mwenda wazimu nikienda Dubai?
Na hizo ni mingi.
Tarudi aje huko kwetu na mwenda wazimu?
Najua umepoteza pesa mingi but tulia tu.
Nitulie, nitulie nini? Karo, wacheza na pesa wewe.
Si ati nacheza na pesa juu hata wewe ndo umeniandika, so unajua lazima nikufanyie kazi ndo unipe pesa. So ndo nakwambia hiyo ya Eric unafaa tu tulize moyo juu mambo itakuwa.
Siwezi tulia, siwezi tulia, siwezi tulia, siwezi tulia. Hiyo pesa ni nyingi sana jamani.
Halima, tulia. Si nitakutengenezea nini kazi. Pole pole tu.
Hiyo pesa yangu. Mmekaa mmetulia huku. Mimi sijui mbona sikuamini, naona kama uko kwa hiyo group ya mamake. Mmepanga na mamake mnipange mimi.
Hapana. Hatujaishikana na Mama Shifuna mimi.
Mmepanga na huyo mwanamke mbonge hivyo mnipange mimi, manake mimi ni kadogo.
Hapana, mimi hata huwa hatupelekanangi na yeye. Si nilikwambia?
Nakupa onyo. Mimi ni sumu hatari. Kule Dubai wananiogopa. Nimekupa wiki moja. Narudi na container zangu na mzigo yangu.
Ni sawa sawa Halima, nitakutengeneza.
Umenielewa?
Nimeelewa.
Na huyo mama Sifuna siachani naye. Nataka uniambie unipeleke kwake nijue kwenye anakaa, tuongee na yeye hizi maneno ziishe, nipate Eric kama napata, kama sipati anirejeshee pesa zangu.
Nitakupeleka kwako. Unataka nikupeleke saa ngapi?
Masa labda mimi sina la kufanya, lakini kama uko basi tutaongea maybe after 2 hours.
Ni saa si nitakupigia.
Sawa.
Niende kwanza nimalizie kutengeneza huyo mtoto ndio nijue kama utarudi na yeye ama vile tu nitapanga na zile container zako.
Aya.